Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration bwana. Kile kihorofa chetu cha chumba kimoja juu kwa sasa hivi naweza kusema bwana, huku chini deal done, kwa sababu tushamaliza na tushaweza kutoa mirunda, na zoezi lililobakia sasa hivi ni kwenda kufunga mkanda wa juu kule. Lakini huku chini kila kitu kama ambavyo unavyoona. Na hii ndo sehemu ya mbele, kwa maana hapa kutakuwa kuna ngazi, na hapo juu ndo sehemu ya balcony ya juu. Umeona bwana, kwa pale hivi. Hiyo ndo sehemu ambayo kuna balcony pale kwa juu. Hii ndo varanda ya mbele na huu ndo mlango wake wa kuingilia sitting room. Kwa hiyo hapo ukiingia ni sitting room, alafu ukienda kwa pale hivi kuna kijiko, kitchen ni ile pale, na ina madirisha mawili. Umeona hiyo slab ilivyonyoka? Ngoja tuingie ndani nikuonyeshe vizuri mipango, alafu nitapanda na juu kwa sasa hivi uweze kuona ni kitu gani kina happen huko juu. Huu ni mlango wa uani sasa. Huu ni mlango wa uani, lakini huu mlango wa uani bwana una kibalkoni pia na kenyewe una kivaranda. Umeona bwana, una kivaranda. Kwa hiyo mlango hauanzii hapa, mlango utakuwa ndani kidogo, hapa kuna kivaranda chake. Yaani ni kijumba simple kidogo, lakini kila kitu kipo kwenye mfumo fulani ambao unaeleweka. Kwa hiyo hata huku uani vile vile kuna kibaraza chake. Baada ya kibaraza sasa ndo unaingia hapa, ndo mlangoni sasa. Huu ndo mlango wa kuingilia ndani, ambapo ukiingia kwa mlango wa uani unatokea jikoni, ambapo hapa ndo jiko letu. Hii ndo jiko letu na dirisha letu ndo hili hapa la jikoni. Halafu hapa ni sitting room, ambapo nimesema kule mbele nilivyokuwa kwamba hii ndo sitting room yetu. Madirisha yako mawili. Pale unapoona kwenye lile tobo ndo sehemu ambayo ngazi zitashuka kwa mtu anayepanda juu. Kwa hiyo hichi kigorofa na udogo wake, lakini bado mtumiaji ama mkazi wa hapa atakuwa na access ya kupanda juu akiwa yuko ndani ya nyumba, sio ile ya kutoka nje. Yani ngazi yake sio ya nje, ngazi yake ni ya ndani. Na muonekano wa sitting room ndio kama hivi, ni simple yani, lakini kinaeleweka. Unaona mambo, slab umeiona hiyo? Slab haijapinda, ina yaani sio kama slab nyingine unakuta. Umeona mambo? Yaani slab imenyooka. Slab umeiona slab yetu ya. Bimu hiyo imenyoka vizuri. Yaani kila kitu kipo kwenye mfumo ambao wa kiprofessional. Tushatoa mirunda, hakuna leakage yoyote, hakuna janga lolote, hakuna tatizo lolote. Mifumo yote imekaa vizuri na juu tumeshajenga. Sasa tupande juu, mdau wangu, uone kinachoendelea. Process ya juu nini ambacho kinaendelea. Tunatumia hii ngazi ya temporary kwa sababu ya ile ngazi ya ndani bado hatujaanza kuidili nayo. Kwa hiyo huku nako nakuwa natumia mlango wa napitia kwa nyuma, yani napitia uani. Na hii ndiyo canopy yake ya uani huku, huku nyuma kuna canopy. Hii canopy inakuwa ipo kwa sababu ya kuweza kufuta madirisha sometimes ya kioo na nini, kuyafanyia usafi. Kwa hiyo hii canopy ipo mpaka huko nyuma huko. Na hii canopy pia ipo mpaka ubavuni huko. Ambapo kwenye hii canopy sasa ukitokea kwa nyuma, nilizungumza kwamba hapa ndo kuna kile chumba chetu. Chumba ndo hiki hapa. Chumba na chenyewe kina madirisha mawili makubwa. Na lile eneo ambalo la ngazi ni hili hapa. Kuna kama kikorido hivi. Hapa ndo kuna ngazi. Kwa hiyo atakuwa anapita hapa, akishuka anaenda chini. Lakini pia na kwenyewe kuna kidirisha hicho hapo kwa ajili ya kupata mwanga, kwa sababu hii ni sehemu ambayo tusingeweka dirisha hapa ingekuwa kuna giza la hatari, hata kama kuna taa. Lakini ukiweka dirisha unaipa mwanga, ina maana ili eneo la lenyewe. Lakini pia dirisha ni sehemu ya decoration pia ya nyumba. Panapokuwa na dirisha sehemu, nyumba inakuwa inavutia zaidi. Kwa hiyo tumeweka hicho kidirisha ili mtu hapa anayepita kwenye ngazi aweze kupata mwanga. Umeme unaweza ukakatika, umeona bwana? Kwa hiyo mwanga muhimu kwenye nyumba. Kwa hiyo hiki ndio chumba, lakini pia hapa kuna changing room na kuna choo. Kwa hapa kuna changing room ambapo nimesema baadaye kwenye kuweka tiles nitaotesha kitu kama kistep hivi, alafu nitaigawa kwa kutumia glass. Kwa hiyo kuna shower cabinet ambayo nitaifunga hapa baadaye ya glass kwa kutenganisha kwamba hii ni sehemu ya choo na hii ni sehemu ya Changing room. Hayo ni mambo ya baadaye, na ndio maana huku kwenye upande wa choo unaona kuna dirisha na huku kwenye upande wa changing room hamna dirisha. Kwa hiyo usawa ni huu hapa huu. Kwa hiki ndio sehemu, au mwenyewe anaweza akasema bwana, mimi nitalala na mabegi yangu ndani, sitaki mambo mengi, ili lote liwe choo. Pia inawezekana akafanya choo lote hilo. Na tukija huku sasa, huku tunaenda kwenye balcony. Wadau wengi kwenye comment wamesema hapa bati litamkata, yani hivi mimi ninavyopita kwamba bati linaweza likakukata. Kweli kama tutaacha hivi kutakuwa sometimes mtu anaweza akajisahau kwenye kupita akasogea mpaka huku, lakini hapa tutaweka gata. Nadhani gata mnajua gata ni plastiki, kwa hiyo gata la kuvuna maji. Kwa hiyo lile gata hata mtu akitembea atakuwa yupo comfortable, kwa hawezi kulisogelea bati. Kwa sababu hiki ni kitu ambacho tumekidesign baada ya mimi kutengeneza hizi apartment zangu hizi, hatukuwa na hii plan. Kwa hiyo hii plan imekuja baadaye, nilipoona eneo liko wazi nikamshauri mteja wangu, nikamwambia bwana, kwa nini tusifanye 1 2 3? Kwa hiyo akikuwa kwenye plan, lengo ni kwamba narudi kule kule kwenye maisha ya kawaida. Unapokuwa na eneo usidharau eneo. Yaani vitu viduchu viduchu. Hapa uongo zambi. Akisema apangishe atapata pesa, akisema akae mwenyewe kwa sababu mwenyewe pia hayupo Bongo. Kwa anaweza huko akapangisha nyumba zake. Akawa mwenyewe anafikia kwenye kidude chake hiki, servant quarter chake ambacho ni cha gorofa. Anaishi, maisha yanasonga kuliko ile eneo lingebaki tu kuwa wazi. Kwa alikuwa kwenye plan, lakini tukalitengenezea ramani. Huu mchoro wote nimedesign mimi. Kila kitu unachokiona kuanzia chini from the scratch. Na watu wamekuwa wakiniulizia sana kuhusiana na hii project. Mpaka hapo ilipofikia imecost bei gani? Mpaka hapo ilipofikia imecost bei gani? Leo mimi naomba niseme hii project inategemea na location yako, inategemea na fundi wako atakuchaji vipi, inategemea na material unayapata vipi. Kwa sababu ujenzi unafanyika kwenye mazingira tofauti tofauti. Lakini sisi kwa rekodi yetu ya kila kitu mpaka hapa ambapo tulipofikia, tutafunga mkanda, tutajenga na double course, hatujapaua. Hichi kidude ukiwa na milioni zako 25 unakimudu vizuri sana. Milioni 25, milioni 20, milioni 18 unakijenga kidude hiki. Lakini unakuwa haupaui. Unajenga boma la chini na boma la juu. Kwa hiyo ukiwa na milioni 20 unafanya ujenzi huu hapo, una relax, unapata kichumba chako. Sababu gorofa ni gorofa jamani, halina udogo. Material ambayo ameingia hapa si haba kidogo, inabidi uwe ufunge mkanda. Hii ndio balkoni yetu. Kwa hiyo kwenye swala la budget, wadau wangu, tuiwekee hesabu ya milioni 20, hichi kidude kinakuwa unakipata vizuri. Kwa hiyo ni hela ya upato tu hiyo. Ukipambana kwenye maisha ya upato unakijenga kidude kama hiki. Sababu ukishafika hapa, ukishaweza kujenga hizo kozi za juu, ukaacha kupaua, maana yake gorofa ushaiweza, yani ushaimudu. Unaona bwana? Sababu zoezi la kupaua utakuja utaweka grill, utafanya mfumo wa umeme juu kwa sababu mfumo wa umeme chini tayari. Umeona bwana? Baada ya hapo utafanya mfumo wa plumbing, utapiga plaster, vitu vitakavyobakia kidogo. Kwa hiyo tukipiga hesabu ya haraka haraka, hiki ni kiproject labda cha milioni tufanye 35, 32. Unamaliza kila kitu mpaka finishing. 35, 32 unamaliza mpaka finishing. Sasa unashindwa nini? 35, 32. Lakini ikia 35 ili ufanye mambo ya classic, yani kidude kinakuwa kidogo lakini kinanyoka. Kwa hiyo ndio sehemu ya balkoni yake. Hapa hii ilikuwa kwenye ramani, na sababu ya hii kuwepo kwenye ramani tulisema kwamba kwa ajili ya kusupport, kwa sababu hii beam unaiona hapa, hii slab ni kwamba support yake ama nguzo yake ni hii ukuta. Kwa hiyo tunaangalia namna gani? Sasa mteja wangu pia ameleta complaint kuhusiana na hiki kiukuta, anasema kwamba kama kinamzuia hivi kuwaona maneiba. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya hapa, baadaye tukishafanya kila kitu, tushamwaga zege, mimi nitachana ukuta, nitatengeneza kidirisha fulani kama chembamba hivi. Ina maana hapa patakuwa pako wazi, lakini patakuwa bado kuna ukuta pembeni na pembeni. Nitatoboa kama dirisha ambalo litakuwa lina height ya kuanzia labda tofali ya kwanza pale, umeona kule chini, labda ukuta nitauchana kuanzia hapa, litakuja mpaka engo fulani hivi mpaka kwenye renta kule. Ina maana patakuwa na tobo ambayo tobo baadaye tunaweza tukaiwekea labda glass ama nini, na yenyewe nayo italeta decoration nzuri. Itakuwa kama ni kitu ambacho kilikuwa kwenye plan, lakini kumbe tumekifanyia modification tu. Lakini kadhalika huku kwenye ukingo nitafunga chrome zile bomba zile za aluminium. Kwa mambo yanaenda hivyo. Sasa hivi tunafunga mkanda. Tukimaliza kufunga mkanda, tutapiga double course. Tukimaliza kupiga double course, tutaingia zoezi la kupaua. Lakini manaiba wale nawasalimia, naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.